Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, ile tafsiri ya neno la utu na uungwana imetake place baada ya Hassani Mwakinyo, bondia wa ngumi kutokea jijini Tanga, na msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba kwenda kushiriki katika zoezi la uokoaji la ndugu zetu ambao wamekwama katika kifusi cha ghorofa ambao limeporomoka pale jijini Dar es Salaam Kariakoo. Naam, wako watu wengi sana ambao wamekwenda wameshiriki katika ili zoezi, lakini kwa Hassani Mwakinyo na Alikiba imekuwa tofauti sana, kwa sababu tunajua wako mastaa wengi sana wa muziki, movie, lakini ngumi, na wako mastaa pia wa mpira hapa nchini Tanzania, lakini hatukuwaona wakiwa wanashiriki katika hili zoezi, bali walibaki tu kutoa pole zao katika mitandao ya kijamii. Lakini Ali Kiba na Hassani Mwakinyo wao wameona si vyema kutoa tu pole zao katika mitandao ya kijamii, wakaona ni bora waende wakashiriki katika zoezi zima la uokoaji ndugu zetu ambao wamekwama kwenye kifusi pale Kariakoo. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ama kukujuza kila tukio ambalo linaendelea ama liko on trending katika mitandao ya kijamii. Naam, na nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia ndugu mtazamaji wa World Trending TV, haujachelewa, cha kufanya tafadhali gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, lakini pia utapokea notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kuhusu tukio lolote. Kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification pindi tu World Trending TV tutakapo posti tukio lolote. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na wana pia wapate kujua nini World Trending TV tunawapostia kila siku ama tunawahabarisha kila siku. Naam. E bwana, tunajua juzi tu Hassani Mwakinyo alikuwa na mpambano wake na ilikuwa ni siku mbili ama tatu baada ya kumalizika kwa mpambano wake, lakini aliona si vyema kukaa tu na kutoa pole katika mitandao ya kijamii. Ameona ni bora niende, mimi ni mpambanaji, mimi ni bondia, acha niende nikaoneshe nguvu zangu ama uwezo wangu katika jamii pia, sio tu kupigana na watu ulingoni, lakini ni bora niende nikatoe msaada, nikashiriki katika zoezi zima la kupasua kuta pamoja na kuwatoa ama kuwasaidia ndugu zetu ambao wamekwama ndani. Lakini kwa Alikiba pia ameona si vyema, mimi ni mkazi wa jijini Dar es Salaam na tena ni mtoto wa Kariakoo, kwa hiyo si vyema tukio limetokea jirani tu mimi nikakaa ama nikarelaksi na kuona tu katika mitandao ya kijamii na television na vitu kama hivyo hapo. Ni bora niende nikaungane na ndugu zangu na Watanzania wenzangu na mashabiki zangu, twende tukawasaidie ndugu zetu ambao wamekwama katika kifusi pale Kariakoo. Hii bwana ni kitu cha tofauti sana ukilinganisha na mastaa wengine wengi sana ambao wameguswa na huu msiba, lakini wametoa tu pole zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Alikiba pamoja na Hassani Mwakinyo wao wameamua kwenda kutoa pole na kutoa msaada pale pale eneo la tukio. Hii kitu ni kitu cha kuigwa sana ama ni mfano mzuri sana kwa wasanii ama mastaa wote ambao wako nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki na bara zima la Afrika na duniani kote. Isiwe tu kisa wewe ni mtu wa status fulani, basi linapotokea janga ni mtu wa kukaa kimya ama ni kutuma tu salamu za pole katika mtandao wako wa kijamii kwamba nimeguswa sana na tukio fulani, poleni sana mliokutwa na majanga. Nope, lakini ikitokea uko na nafasi ambayo unaweza ukaenda kushiriki kutoa msaada wa ana kwa ana, hii inakuwa ni nzuri sana kwenda kusaidia, kwa sababu hatujui kesho yetu. Leo kwao, kesho kwako. Unaweza ukakutwa na jambo na watu wakabaki kukupa pole katika mtandao wa kijamii, hali ya kuwa labda ulikuwa unahitaji msaada wa ana kwa ana na sio tu kupewa msaada wa mtandaoni. Kwa hiyo Ali Salehe Kiba na Hassani Mwakinyo wao wameonyesha mfano mzuri sana kwa mastaa wa Tanzania kwamba tunatakiwa pia sometimes Sio tu tutoe pole katika kurasa zetu za Instagram, Twitter na sehemu kama hizo hapo, lakini kuwepo kwetu pia inaweza ikazidisha hamasa kubwa sana kwa raia wengine ambao hawana status kama zetu kuja kushiriki kikamilifu katika mazoezi kama haya ya kutoa misaada mbali mbali. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe tena, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio, lakini pia utapokea updates na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tuna update ama kuposti tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata tukio hilo. Lakini pia nikukumbushe, usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tuna.